Nyinyi mnalia kuwa viwanja vinachukuliwa, eh?
Mhm. Mhm.
Sisi
Mm.
makaburi yetu yamechukuliwa.
Ah, lakini si mmekuja Bagamoyo mzee wangu, tunaona mmeshachukua mpaka ardhi ya Tanganyika. Mmekwaje huko Bagamoyo? Kuna nini? Kwanza utueleze mzee Lala Salama.
Kwanza ile ni ya Bagamoyo, Nyerere alimuuzia Aboud Jumbe.
Mhm. Alimuuzia, alimpa?
Nono, alimuuzia
Mhm.
Aboud Jumbe kufanya range, na maana ya ile kile kiwanja ni kuwa watoto wa autism.
Mhm.
Kulikuwa na watoto wengi wa autism ambao tulikuwa tunawaita nunda, hasikii, mashuleni na nini. Basi kwa walikuwa wanapelekwa kule wanasomeshwa kutizama ng'ombe na mambo mengine. Unafahamu? Sisi tunaita watoto manunda, lakini wale watoto wakuwa wagonjwa tu, wana problem ya autism na hivi.
Ndio, ndio,
Kwa hivyo na akapelekwa bwana mmoja anaitwa Maalim Abdallah Muhammad Abdallah Ghassani, unafahamu? Na huyo ndo alikuwa akiwatizama wale watoto, maanake alikuwa very very good teacher kwa hakika, na ndo maana yake ile Aboud Jumbe alivyofanya, unafahamu?
ndio,
Lakini sio kwa maana yake kuwa sasa ikiwa imeuziwa Zanzibar au ikiwa kile kiwanja kimeuziwa Aboud Jumbe personally, hapo we don't know, maanake makaratasi sijaona, lakini makaratasi najua kuwa Aboud Jumbe alikinunua na akakiweka kule kwa ajili ya serikali, na serikali ilikuwa ikiwapeleka watoto tunaita manunda kwenda kutulizwa na kusomeshwa na Mwalimu Ghassani. Na kwa hivyo hivi sasa hivi kaja bwana Hababu mwenye shamba la mikarafuu na tende la mguo, anasema sasa hivi kile kiwanja ni cha Zanzibar. Well, maybe yes, well, maybe no, lakini kile kiwanja Aboud Jumbe kakinunua. That is one thing. Na kuna
kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi, si ndio? Aha.
la pili, kwa yeye kuwa kachukua kasema kwa hicho kiwanja ni cha serikali ya mapinduzi, yeye mwenyewe si mtu wa mapinduzi, yeye mwenyewe wakati wa mapinduzi alikuwa hayupo. Kwa hivyo I don't think that he got the right to talk about it. Sifikiri, maanake yeye mwenyewe wakati wa mapinduzi hata bado alikuwa hajazaliwa. Hilo la kwanza. Kwa hivyo I don't know. Sasa siwezi kuzungumza, lakini kwa kweli Aboud Jumbe alikinunua kile kiwanja. Hii grabbing of land, mimi nitazungumza hii grabbing of land, hiyo kiwanja ndo kachukua, ndo kashasema tukachukua, lakini grabbing of land hata sisi kwetu Zanzibar vinachukuliwa kila siku, kila siku vinachukuliwa, na tukisema paf, unabwa bakora, unatua ndani, unasema kuwa unabwa kwa wewe ni huipendi serikali ya mapinduzi, eh? Na mambo mengi yanatokea vile vile Zanzibar huko, unafahamu, kwenye wanataka kujenga kiwanja cha mpira sijui kikubwa cha kimataifa cha FIFA nini, ati kwa ajili ya kuwa mwaka ujao mapinduzi yatasherehekea 60 years ya mapinduzi. So what? Kuna mambo mengi ya kutizama kuliko hayo mapinduzi ya 60 years kusherehekea, unafahamu? Kwa hivyo nafikiri serikali ina yumba yumba. Hilo la kwanza. La pili, huyu bwana Huseni kafanya hili ili kuonesha kuwa ana uchungu wa ile Zanzibar. Kwa yeye Mzanzibari ana uchungu wa ile Zanzibar, hii ni mali ya Zanzibar. Baada ya kumsikia Ali Karume kamwambia, bwana wewe si Mzanzibari. Kwa hivyo kuna tug of war ya blood of Zanzibari blood here between Ali Karume na Hussein Mwinyi. Maana Ali Karume kamuonesha kuwa bwana wewe si Mzanzibari, hujapata kukaa Zanzibar, wewe kutoka Mkuranga, kwa hivyo unajitia hapo kwa wewe umepewa tu urais kwenye Ali Karume alivyotoa nini yake ile hard talk yake kwenye club house. Sasa yeye Kasema tunayapuuza haya mambo. Sasa baada ya kutoka hayo hapo ndo kenda kaonesha kule, katazama kaonesha kwa mimi ndo na uchungu wa Zanzibar. Kwa hivyo kile kiwanja ambacho kachukua Budu, kapewa kanunua Aboud Jumbe, basi namuonesha kwa mimi ndo Mzanzibari halisi na uchungu wa Zanzibar, nitakuchukua kile kiwanja kutoka watu wa bara. Well, I think it is very stupid of him. For me, it's very stupid of him kuonesha ule uchungu wa Zanzibar. Hana uchungu wa Zanzibar kabisa. Hana uchungu wa Zanzibar. Tanzania ni Tanzania. Ilikuwa Bagamoyo, ilikuwa kapewa Aboud Jumbe kuweka nini? So what? Ndo Tanzania yenyewe eti. Tanganyika ni Tanzania na Zanzibar ni Tanzania kwa mujibu wa huo muungano wao waliosema. Unafahamu? Kwa hivyo I don't find any reason why Hussein Mwinyi kaingia kwenye migogoro hiyo ya kuchukua land grab upande wa bara, unafahamu? Kwa kisiasa kusema kwa ile ni ya Zanzibar. Kuna mambo mengi ya Kizanzibari yamechukuliwa na Tanganyika na hatuyasemi. La kwanza, yeye kutawala ile Zanzibar ambayo yeye si Mzanzibari, yeye ni Mkuranga. Unafahamu? Kwa hivyo I don't think land grabbing has been going on very long time katika Tanzania. Land grabbing will go on, land grabbing is going on na itawaathiri watu wengi sana. Watu wengi sana, maana yake hatuna uchumi. Uchumi wenyewe hauja una roka watu hawana pesa na wanataka ardhi ili wapate kupanda mazao. Na hivi leo sasa hivi ikiwa kweli wanataka kuchukua kufanya land grab, na wende Kigamboni. Kigamboni ni kubwa sana na ile kila mtu nafikiri 2010 ndivyo kwa kule na 1999, kiwanja kilikuwa kiuzwa 1,000, 2,000 na 3,000 na watu wamenunua. Kwa nini wasichukue wasichukue fanye land grab wakachukua kule wakapa watu maskini waka. That is the land grab I want to see. Sio kuwa kuchukua ardhi za watu mpaka makaburi unachukuliwa. Mimi personally, mimi nimemwandikia sasa Samia Suluhu personally, nimemwambia bwana, makaburi yetu yamechukuliwa yanafanywa uwanja wa mpira. Na nikamwambia huyo mmoja katika hao wanaotaka kucheza mpira anaitwa Musadik, na yeye ni Mngazija vile. Nikamwambia bwana, wewe sikiliza, fikirieni kwa pale kuna wazee wetu wamezikwa. Sasa hebu fikiria binti Matlai, wazee wetu wamezikwa, mafupa yametolewa, mafupa yametolewa, yamefukuliwa, hatujui mafupa ya wazee wetu yamekwenda wapi, eh?
Ndiyo,
Mafupa ya wazee wetu yamefukuliwa ili nini?
hatari sana, hatari.
Wanataka kujenga uwanja wa mpira. Basi nafikiri laana zimewapata sasa hivi CCM. Kwa hivyo nakuachilia nyinyi mzungumze nao wa CCM, labda weshalaaniwa sasa, na sasa hivi wanaingia kwenye kwanza katiba mpya hawajui ifanye nini, maridhiano kila siku na hatuoni haya. Wameingia sijui kwenye land grab, hata sijui I don't know. Naona kama wamechanganyikiwa. Kwa hivyo nakuachilieni hapo mzungumze, ni wasikilizeni. Mimi nipo nawasikilizeni kila Joseph na Abdul Karim hao ambao ni lakini sisi bwana, makaburi yetu yamechukuliwa bwana, nakwambia kabisa, na mafupa ya wazee wetu yamechukuliwa vile vile, yamepelekwa wapi hatujui.
Pole sana.
Na hayo nimepelekea Samia Suluhu vile vile kumwambia kuwa jamani, tunataka makaburi yetu ya Wangazija tupewe na tujue yale mafupa ya wazee wetu yamepelekwa wapi. Asante, asante binti Matlai Shamsi.
Asante sana mzee, pole sana. Hili swala sio kwamba ni geni duniani, lakini huwa mara nyingi kuhamisha kaburi au makaburi huwa ina utaratibu wake, ikiwa na hiyo
Na nilimwambia Bi Samia, nilimwambia Samia Suluhu, nilimwambia kuwa hayo makaburi ya watumwa yaliyoko Washington na nini, basi yanalindwa na yanawekwa na anadhibitiwa na atizamwa kwa hili kaburi kwa la nani kaburi wanaweka. Leo kuna makaburi ya wazee wetu wamechukua ni mafupa, na Hussein Mwinyi ndo aliyofanya mwenyewe.
Kwa hivyo it's a shame. Kwa hivyo ikiwa una shamba lako, basi anza kulilinda, utafuta pengine watakuja kulichukua.
Hatari sana.